Hey, hey.
Ungenipa tu hii. Ungenipa tu hii. Let's see. Okay. Wamama hai. Mbuyamore. Ai, mumefurahi? Mumefurahi na nani? Na mimi. Na mumezaa vijana. Na salamu alaikum. Sasa ule takataka anasema ukabila na mimi ninalala peke yangu. Mungu si aende huko. Si ukabila uliisha Kenya? Na mimi juzi nimeona maajabu. Alifundisha kijana mdogo sana tabia mbaya. Kwa sababu sisi tukitoka kutafuta kura hapa, tunaenda kanisani, tunaambia Mungu asante, tumetembea vizuri, tumeongelelea Mheshimiwa Ruto na Mungu asante, uzidi kutujalia. Hao wakitoka rali kama hii, kila mtu anashikilia Fatuma yake, anaweka full network yake hapo, alafu mbunge amepatikana na bibi yake. Badala ya kuambia mke wake, shetani amenipeleka hapa na nimejipata pali pabaya, ule mtu wake tulimpeach, anamwambia usijali, hizi vitu hata mimi hufanya. Wewe enda ujiabduct, lala pale useme umepigwa, umeshikwa, umefanywa nini, bibi atahurumia, atakusamea. Mwambie hiyo ni ukora ya kipumbavu. Mwanaume akishikwa, aambie bibi pole, shetani aliingia pabaya, tukate hiyo shetani. Lakini hapana ingiza jina ya serikali kwa uchafu na tamaa ambayo mmefundishana kwa grupu yenu. Mkitembea ni kutawala wake za watu, wasichana za watu. Tunasema ashindwe. Ashindwe. Mimi ukiniona hapa, mimi ni mtoto wa Baba Raila Amolo. Kwa hivyo ukiniona umeona baba wa kisichana, umeona mtoto wa baba. Na ukiangalia huko unaona watoto wengine kama Irene Mayaka, mtoto wa baba, na unaona wa vijana wa Ruto pia. Tunaonyesha sura mpya Kenya hii. Tunasema Kenya tutaungana. Hapa Wakisii, nyinyi mnapigaga kura mara mbili, mnagawia upande ule kidogo na mnawekea baba yake, si ni ukweli? Hamujawahi piga mahali ingine, ni kidogo huko na baba. Na safari huu baba amesema, mimi ni mzee, siwezi wacha nchi iharibike, nimekula chumvi ya kutosha, lakini hawa vijana hawajakula ya kutosha, nitaleta amani katika Kenya. Akaambia Rais Ruto, ijapokuwa tuling'ang'ania kitu, tushikane mikono tupeleke Kenya mbele. Alifanya mbaya ama alifanya mzuri? Sasa ile inakuja hapa inawaambia mambo ambayo hayafai. Wakisii hawana ukabila, wangekuwa na ukabila wangepatia Zaheer kura, si ni kweli? Na huyu Zaheer unavyomuona na huyu fupi yake, maneno yake pia ni mafupi, kazi yake ndio kubwa, na ninamuombea kura. Naomba kwa sababu nimeomba jikoni hapa, mimi bado sina nini, simrudishie Zaheer kura ya pili na mupatie Mheshimiwa Ruto kura ya pili, na mimi nibaki hapa niwapikie matoke. Wamama mpo? Mnajua kitu inaitwa SHA? Umeenda hospitali karibuni? Umejaribu kutumia SHA? Mimi mama yangu alikuwa mgonjwa, alivunjika na sikukuwa na pesa, nikampeleka Aga Khan. Mbele ya Mwenyezi Mungu uwe shahidi yangu, na kama nimesema uongo, Mungu wangu nisifike safari yangu. Mimi nililipiwa bili ya mama yangu 170,000 na kadi ya SHA. SHA inafanya haifanyi? Inafanya haifanyi? Mimi kwetu natoka Nyatike, Migori County. Hatujawahi ona lami tangu tupate uhuru Kenya. Itakuwa mara ya wana wa Nyatike kupata lami kwa safari ya kwanza. Mheshimiwa Ruto anafanya kazi hafanyi? Basi tukimalizia, vijana mpo? Wamama hai! Wamama, Mungu anaishi juu. Nataka tuonyeshe Mwenyezi Mungu mikono yetu ya kuwa tunamrudisha Mheshimiwa Ruto kwa kiti tena. Wangapi wanarudisha Ruto kwa kiti? Sema mbili bila break.
Asanteni sana.
Totenene igoro tukaribisha omogeni. Tweyarigani, tweyarigani bono.